Angalia swala zima la usajili. Prince Mpumelelo Dube kaingia Yanga.
Dube kaingia Yanga.
Na inasemekana kuna hiyo tayari.
Kwanza una uhakika?
Hiyo mimi nakwambia nakupa hiyo, chukua. Mimi nakupa hiyo, jishughulishe za kuanzia sasa hivi.
Usinishuhudishe.
Prince Mpumelelo Dube ni mchezaji wa Dar es Salaam Young Africans.
Dar es Salaam ngapi? Pale pale Jangwani kwenye maji machafu pale.
Chula chulani.
Tunavua kambale pale. Maana unajua kuna kambale.
Pale pale.
Unajua michezaji inanenepa sababu ya kambale wa pale. Wanatoka mikambale hiyo.
Yaani ngoja kwanza. Yaani wachezaji wa Yanga wakina Pacome Zouzoua.
Yanga. Wananenepa sababu ya kambale. Wallahi billahi tena. Kuna mikambale hii pale. Ukiwakuta wale wanauzauza kambale pale, yani mpaka kushika kashika juu hivi mwenyewe si mfupi. Basi mikia unaning'inia chini pale.
Hatari.
Makambale ya pale. Yana afya.
Makambale na afya.
Mimi mwenyewe si unaniona?
Pale si mambo mengi.
Nikiwa na kambale napitia pale pale.
Mambo mengi. Kwa hiyo anakuja kuongeza nini Prince Mpumelelo Dube, lakini pia tunaona kuna ingizo la Jonathan Sowah.
Bwana wewe.
Inasemekana. Huyu sasa inasemekana.
Hiyo inasemekana.
Inasemekana. Unamfahamu Jonathan Sowah?
Na yule ndio.
Mgana huyo.
Yule.
Aliwasumbua sana katika amekuja na Medeama.
Sana sana sana.
Endapo kweli wapo.
Mkorofi.
Nini kinaongezeka?
Kama yeye atakuja. Bwana yeye sio kuongezeka. Mwaka jana tuliahidi wenyewe rais huyu nani wa Yanga huyu. Maana marais wako wengi.
Ndio.
Huyu rais wa Yanga huyu aliahidi tunataka tuingie katika nini makundi.
Ndio. Alisema tuingie kwenye makundi.
Makundi tuangalie mambo mengine. Lakini kutokana na formula yetu pale na huyu kocha tuliompata, au sio bwana? Tukaenda hadi nani nini? Hii hapa 16 bora robo, au sio bwana?
Robo.
Tumefika pale. Na pale ndo tukopo wakina Gwede ndo wameingia na nini na nini bado, au sio bwana? Sasa kaja Dube. Dube unajua ni mfungaji. Akipata cross kwa kutoka kwa huyu fullback wetu nani huyu? Machachari machachari huyu. Mfupi mfupi yao yao.
Yao yao.
Yao yao. Yao yao.
Na kuna mtu anaitwa Bola hapo anaingia anachukua nafasi ya Lomalisa.
Wewe bwana wewe.
Mzee kaa kwa kutulia.
Wewe bwana wewe bwana. Hiyo unaniambia wewe bwana. Tafadhali bwana.
Nakupa hiyo.
Wewe bwana usinifanye mimi leo nisiende kulala huko.
Nakupa hiyo. Nakwambia mimi nakupa hiyo.
Wewe bwana wewe bwana.
Kuna mwamba anatoka Kongo anaitwa Bola, anamwaga maji unaambiwa balaa.
Wewe tafadhali. Sasa tutamuita nani? Maana yule kwa waziri wa maji. Huyu tumuiteje?
Sasa huyo sasa sijui nyinyi wenyewe sasa. Tunasubiri Mpenja atampa jina gani?
Kumbe majina Mpenja ndo anatoa.
Mpenja tunajua atampa jina gani.
Aya, basi wewe Mpenja wewe tafuta jina mapema.
Namwambie Mpenja.
Mpenja, tafuta jina mapema.
La Bola.
Huyo anaokuja huyo, huyo la bora huyo. Tafuta jina mapema. Mpenja Mpenja. Sisi ndio wadau tunakuambia wewe hapo Azam TV udumu. Sawa bwana Mpenja?
Ndio.
Tafuta jina kama la Lomalisa waziri wa maji. Sasa huyo tafuta jina la kumpa Mpenja tafadhali bwana. Tuendelee.
Na sawa. Dube sasa.
Huyu Dube huyu atafunga magoli. Atafunga. Kwa sababu pale kuna watu wanapenyeza penyeza pale.
Ndio.
Au sio bwana? Kuna Aziz Ki mpenyezaji naye.
Ndio.
Baada hapo anafunga, anapenyeza. Huyu Pacome naye mpenyezaji. Yule jamaa si mifupa yake ya miguu imekuaje? Maka anapenyeza penyeza yule.
Mlaini?
La sana. Kuna huyu beki wetu yao yao huyu. Yeye ndo anapiga cross. Huyo ulomtaja wewe huyo. Ndo sio hata kwa waziri wa nini? Ndo balaa. Sasa usikaze kutumbukiza tu.
Kwa unaiona Yanga yako ikienda kumfunga tena Simba au unaiona ikienda kuchukua back to back?
Atuongee habari ya Simba bwana.
Wewe.
Simba unaongea nini bwana Simba? Huyu Simba wa mjini hana meno.
Oya, mimi kuna ngate sikio. Nasikia kwamba Chama tayari.
Ndio unaniambia wewe.
Vipi kama kweli Chama tayari?
Halo.
Hizi sio Chama cha Mapinduzi.
Chama cha yule jamaa yule mwamba wa Lusaka.
Mwamba wa Lusaka.
Yuko pale kweli? Kwenye kula kambale pale. Na afya yake mbovu yule pale sasa.
Pochi nene hajakupa hizi pochi nene?
Hapo Chinene sijakaa naye kikao. Yule naye anarukaruka tu kama ndege. Wallahi billahi. Hajanipa hizo habari.
Sasa nyie mkiwa kama wana
Hapo sasa mimi kwa sababu nina kisimu hiki. Hiki kisimu hakiwezi kutoa habari nyingi.
kiko wapi hicho?
Lakini yule ipo Chinene ana yeye simu kubwa kubwa.
Ndio.
Hataki kunipa habari. Mchoyo wa habari.
Anakunyima mambo ya Chama.
Yule sio mchoyo, lakini vitu vingine ananipa.
Lakini kuna watu wanasema mzee wangu kwamba Chama akiingia hapati nafasi.
Kwa nini?
Sasa ndio wewe unavyoona anapata nafasi.
Anapata nafasi kwa sababu gani? Sisi tumeumbwa na Mungu. Sawa? Hivi viungo vya Mungu hivi. Sasa kuna siku yule Pacome kiungo kitasizi, au Rashidi Aucho kiungo kitasizi, au Aziz Ki kiungo kitasizi.
Ndio. Au Aziz Ki.
Ndio yale tunalia sasa. Sasa mizali kaja Chama. Viungo kwanza, viungo avisizi, na yeye mwenyewe atakuwemo. Na Chama ndio Chama mchezaji mzuri. Timu za Afrika Mashariki Chama unajua Simba wenyewe jana kama kaondoka watakuwa wanaumia huko.
Haya, mimi nikushukuru sana mzee wangu.
Basi mnashukuru.
Umenipa vitu sana. Umenipa vitu sana leo.
Basi ndio vitu ndio hivi.
Swala gongo wazi?
Wewe bwana wewe bwana wewe bwana wewe bwana.
Tayari vinikosha sana bwana.
Hatuna jezi. Wallahi billahi chini peku peku. Wengi kucheza pale afu Simba anakuja na kula goli.
Hivyo hivyo.
Hivyo hivyo. Alafu Simba unajua akitaka kushikaga mwaka mmoja.
Bwana. Nasikia nasikiaga mwaka gani sio mkawasaidia.
Taarifa hizo unazo? Tukawasaidia goli 2-1. Alitaka kushuka daraja ile. Sasa timu kubwa kama ile ikishuka daraja noma. Noma.
Ila mwaka huu wamejitahidi nafasi ya tatu.
Wala anakwambia mwaka huu.